Tunapoelekea mwisho wa mwaka wa 2025, napenda kuchukua fursa hii kwanza kuwashukuru wadau wetu wote ambao tunashirikiana nao katika utendaji wa kazi zetu. Wapo wadau ambao tunashirikiana nao katika kuwezesha ufunguaji wa masoko ya mazao ya kilimo, lakini pia kuna wadau ambao tunashirikiana nao kwenye usimamizi wa matumizi sahihi na salama ya viuatilifu ili kulinda afya za walaji, wanyama pamoja na mazingira, lakini pia bila kuwasahau wakulima ambao tunashirikiana nao katika utendaji wa kazi zetu. Niwatakie heri ya mwaka mpya ujao 2026, na sisi kama mamlaka tutaendelea kushirikiana na wadau wote katika utekelezaji wa majukumu yetu ili kuhakikisha kwamba mchango wa mamlaka katika ukuaji wa uchumi wa nchi unaonekana. Lakini sisi kama mamlaka hatuwezi kufikia hayo malengo yetu peke yetu, ni lazima tuendelee kushirikiana na wadau. Kwa hiyo kama mamlaka tutaendelee kushirikiana na wadau, na nadhani ukiangalia mipango yetu ya mwaka 2026 kuna mambo makubwa pia yanaenda kutokea katika maeneo yetu yote ya majukumu yetu yote ya nani kama yalivyoainishwa na sheria yetu ya afya ya mimea. Kwa hiyo niwatakie mwaka mpya na Mwenyezi Mungu awabariki sana.